Wanasema Kajala umri wake umeenda, ikitokea hajakupa wale watoto ambao unawataka itakustress, itakuumiza kwa sababu yeye tayari umri umeenda, labda atafika muda akashindwa kukupa watoto watatu wanne ambao unawataka.
Ah, mimi sitaka watoto bado. I need her first. Watoto vitu next. Yaani mtoto si mom and daddy can produce a kid. Sasa unamhitaji mama bora, unamhitaji baba bora kwanza. Mtoto ni matokeo tu. Kwa hiyo the first is family to be strong na kuwa na mtu ambaye anaweza kukusaidia ku move from another step to another. Mtoto ni matokeo. Do you think kama tutazaa nitamwacha? No. Unajua when you put your life in a work, you're in trouble. You can't deny that. Kwa sababu unavyoweka maisha yako, yaani wewe si ni mwanamuziki, ni mtu maarufu. Kwa hiyo kama umeamua kuweka maisha yako public, it means kwamba umeruhusu kila mtu aweze kuchangia na kutoa maoni yake. So normally mimi si focus sana na maneno ya watu kwenye mitandao kwa sababu mtu anayezungumza kuhusu picha au video hajui hata hiyo picha imerekodiwa lini. What if imerekodiwa month before? Kwa sababu mimi birthday yangu kila mtu anajua kwamba ni March 15. What if imerekodiwa 2 months ago, 3 months ago? Lakini kwa kuwa ni vitu ambavyo vipo kwenye mitandao na tunaviona, we just see na huna cha kufanya. Sasa utafanyaje? Umechagua kuwa maarufu. Kwa mtu akikujaji, it's okay, hamna shida about it.
Lakini unafunga na yeye anafunga.
Leo niko chungu cha 20 na ngapi kama sikosei. 20 na leo tarehe ngapi? 28 na kama siku mbili tatu. Kwa sababu my birthday zilikuwa zimebaki kama viungo viwili vitatu. Vitano vilikuwa vimebaki. So right now, if I'm not a mistake, kwa sababu hatujui itakuwa ni lini. So around vitatu au viwili. So yeah, so namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini hata pia yuko kwenye mfungo, wewe funga Kwaresma. So it's been a good man life. You can tell kila kitu kina change. Yeah. God is good.
Sorry kwa kukuuliza hili, ila natamani Watanzania watakuja kukuuliza.